Part 7, part 7b, kuja kwake Bwana, part 7b, part 7b. Unajua somo likianzia anzia linakuwa hivyo tu, lakini mbeleni utajua umuhimu na maana ya somo. Naweza kosa kuelewa leo, lakini mbeleni utaona maana yake. So ni vizuri kufuatilia na kuendelea kutii katika hilo neno na ku make sure kwamba kila kitu akikupiti, ndio mbeleni itakuwa wazi kabisa. So tunaangalia mpango wa Mungu kwa Israel, mpango wa Mungu kwa Israel, kile Mungu alikusudia kwenye taifa hili la Israel. So tuliangalia kwenye Kutoka 19:5 na 6, tukaangalia mpango wa Mungu kwa taifa la Israel. Uko pale Mungu anamtuma Musa kwa taifa la Israel, naambia kwamba waambie maneno haya. So tukaangalia kabisa, tukaangalia habari za Adam, Mwanzo 2:21, Mwanzo 2:21, tukaangalia maneno ya usingizi mzito, ni neno tatema. Tukasema linaongelea vision, maono, maono ya kiroho ambayo sio maono ya kawaida. Tukaangalia Adamu alikuwa ameitwa awe nabii, aliitwa kuwa nabii wa Mungu, nabii wa Mungu. Hii mic unaweza tengeneza kidogo, sauti iko chini sana. Adamu aliitwa awe nabii wa Mungu, manake a function katika roho, aweze kuenda katika ulimwengu wa roho ama katika jeshi hilo la Bwana na amen. Jeshi hilo la Bwana na kabesi kidogo, jeshi hilo la Bwana, na aweze kuona mpango wa Mungu ama makusudi ya Mungu kule na alete kwa watu wake. So tukaangalia mambo kama hayo. Tukaangalia So tukaangalia mambo ya upafu, kutolewa kwa Adam. Tukaona kwamba hicho ndio Adamu aliona, na alichokiona hicho, hebu niwaulize, Adamu alipewa usingizi mzito na Bwana, si ni sawa eh? Si Adamu alipewa usingizi mzito jameni? Si Bwana akampa usingizi mzito? Tatema eh? Maono. So aliposinduka kutoka usingizini, alichoona katika roho ndiye alikuja kutamka. Tuko pamoja? Yale matamshi ambayo anasema kwamba huyu ni mfupa, nyama, sijui what, ni mambo aliyoyaona rohoni. Ni mambo aliyoona rohoni baada ya kusinduka kutoka kwenye maono yale. So tukaona Adamu aliona hilo neno upafu, arib, aliona pande mbili za hekalu kwamba zinatoshana, na hizo pande mbili zinaongelea hekalu la Bwana, ambapo tulisema Adamu aliona hekalu la Mungu ni mtu mume na mtu mke. Bwana Yesu asifiwe. So kwamba mtu mume na mtu mke wanachenga hekalu la Bwana na wako equal, wanatoshana kama vile ambavyo pande mbili za hekalu zilivyo na vipimo. Na tukaangalia mpaka vipimo vile zilikuwa zinapeanwa, zinakuwa zinatoshana. So tukaangalia pia kwa habari ya tukaangalia pia maana tulisema kwamba Musa atumia vitu vinavyoonekana kufundisha visivyoonekana. Tukaongelea kidogo kuhusu habari ya marriage, ndoa, ambayo Musa anaongelea kwenye Mwanzo 2:24. Tukasema kwamba anatumia ndoa ya mwili kama kielelezo cha ndoa ya rohoni ama kwa muunganiko wa Kristo na kanisa. So tukauliza ndoa ipi original? Tukaona kwamba ni ile ya Kristo na kanisa ndio Original, ile ya Mungu, ile ya Mungu. So hii ya duniani ni kielelezo tu ya ile yenyewe. So tukasoma Mwanzo 1:26. Tunaweza tukaanzia pale. Mwanzo 1:26, tunaweza tukaanzia pale. Tuanzie pale Mwanzo 1:26. Tufungue maneno hapa kabisa. Aka kitu alikuwa kanyongwa kidogo. Mwanzo 1:26, soma mpaka 28.
Mwanzo 1 mstari 26. Mungu akasema, Na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema. So mpango wa Mungu ni mtu katika mfano wake na
kwa sura yetu,
so mpango wa Mungu ni mtu awe katika mfano na sura yake.
wakatawale samaki wa baharini,
So huyu mtu ambaye ni kwa mfano na sura ya Mungu ni mtu ambaye anafaa atawale. Glory to God. Physically, wewe si ukasema wewe ni sura na mfano wa Mungu physically. Physically unafanana na Adam. Haleluya. Biblia inasema Adamu akamzaa mtoto aliyemfanya nini? Aliyemfanana. So wewe unafanana na Adam physically, mwili wa nje. Lakini Mungu anataka mtu mwingine ambaye ni atamfanana yeye, mtu ambaye ni sura na mfano wake. Mambo ya sura na mfano ndaeleza kidogo leo, ndio usielewe azungumzii sura kama hii yetu, kwamba rohoni utafanana na Mungu hivi surani. Unaona vile uko hivi unafanana na mama yako na baba yako. Akizungumzia sura na mfano haina maana rohoni kama Mungu ana alama hapa na wewe una alama hapa. So ondoka kule kabisa. Taangalia. So mtu ambaye Mungu anamhitaji kwamba awe kwenye sura na mfano wake, anasema huyo mtu anafaa afanye nini? Atawale. Haleluya. Atawale. Atawale. Endelea.
na ndege wa angani,
Atawale. Kwanza anatawala nini?
samaki wa baharini, na ndege wa angani, na wanyama, na nchi yote pia,
Samaki wa baharini. Ehe. Ehe. Na nchi yote pia. Ehe.
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Ya, utawale vyote. Utawale hao wanyama wote. Alafu
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
So Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia.
Mungu akawabarikia. Baada ya kuumba akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke,
Zaeni mkaongezeke, Mkaichase nchi.
mkaijaze nchi na kuitiisha,
Ni kuichasa na kuitiisha. So unaichasaje nchi? Kwa kuitiisha.
mkatawale samaki wa baharini
Hiyo si kama inarudia. Ha?
na ndege wa angani
Kinarudia kile tumesoma nyuma.
na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
So tukasema, anaposema Mungu akasema na tumfanye mtu, ambapo tukasema kwamba sio mtu kama mtu individual, sio mtu kama mtu individual, bali ni uwanadamu, na tufanye uwanadamu, sio mtu mmoja mmoja. So na tufanye uwanadamu. So Mungu anasema na tufanye uwanadamu, mankind. Huu wanadamu huu uwe katika sura na mfano wetu. Tufanye uwanadamu ambao utakuwa katika sura na mfano wetu. Tufanye uwanadamu ambao utakuwa katika sura na mfano wetu. Sura na mfano wetu. So anaposema, anapoongelea sura na mfano wake, anaongelea nini? Anamaanisha mtu awe wakala wake. Tufanye mtu awe wakala wetu, wakala wetu. Tufanye mtu awe wakala wetu, au kwa njia nyingine wanasema Awe mwakilishi wetu. Mtu awe mwakilishi wetu. Tufanye mtu awe mwakilishi wetu. Ni kama wanasiasa wakati ambapo wakati wa kura, si kuna watu wanawakilishi wao, si ndio? Wakala. Hiyo ndio wakala wao. So wale ambao wanakuwa wanawakilisha wakati kura zinapigwa, unakuwa na kila mtu ana watu wake wanatembea polepole humo ndani wakichunga kura. So Mungu naye anataka mwakilishi wake. Anataka mwakilishi. So na tufanye mwakilishi wetu. Tufanye mwakilishi wetu. Au kwa njia nyingine tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano kwa sura yetu, au kwa mfano na sura yetu, anamaanisha tufanye wanadamu, tufanye wanadamu au tumfanye mtu anayefanya kwa niaba yetu. Yaani ni anayefanya kwa niaba ya Mungu. Ni anayefanya kwa niaba, kwa sura na kwa mfano, manake anayefanya kwa niaba yetu. Au unaweza sema anayefanya mahali petu. Yule ambaye amekaa kwenye position yetu, anafanya mahali petu, amesimama mahali petu. Sasa hapo tunaona kutoa kwenye neno kwa sura na kwa mfano wetu, usione sura kama hii yetu. Na kuna uwezekano hao wakina Musa wakati wao, sisi ndio face, sisi kwenye face. Ama sisi tunaposema mtu ana sura ya fulani, tunakuwa tunamaanisha face, si ndio? Lakini si Musa walivyojua. Sasa sisi hatuendi pamoja. Hawa wakiongelea image ni kitu ambacho kinaakilisha kingine. Haleluya. Sura na kwa mfano, sura na mfano ni kile kinaakilisha, kile kiakilishi, kile kinafanya kwa niaba ya. Lakini sisi kwetu ukisikia sura na kwa mfano, manake sasa na sura tunaongelea face. So maneno yanatofautiana. So Mungu anataka mtu ambaye anaweza ata function kwa niaba ama mahali pao, ama ni mahali pake. Au kwa njia nyingine pia unaweza, ama kwa neno mengine unaweza sema anayetumia mamlaka yetu. Tufanye wanadamu unaotumia mamlaka yetu. Tufanye mtu anayetumia mamlaka yetu. Mtu ambaye Mungu anampa mamlaka yake anayatumia. Anayetumia mamlaka yetu. Au anayetembea katika mamlaka yetu. Tufanye wanadamu, tufanye mtu anayetembea katika mamlaka yetu. Anayetembea katika mamlaka yetu. So sasa ukisoma sasa unasoma, unaposoma Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Manake anamaanisha tufanye wanadamu ambao utatembea katika mamlaka yetu. Wanadamu ambao utatuwakilisha. Haleluya. Wanadamu ambao utakaa, utasimama mahali petu. Wanadamu ambao utafanya kwa niaba yetu. Imeeleweka? Kwa sawa sasa? So kuna samaki na ndege na kila chenye kutambaa. Samaki na ndege na kila chenye kutambaa sio vitu vya mwilini. Kutawala samaki na ndege wa angani na vyenye kutambaa sio vitu vya mwilini kwenye maandiko haya. Anatumia vitu vya mwilini kuelezea vitu vya rohoni. Mungu kukuita uwe mfalme wa wanyama atafaidika na nini? Mungu akuite uwe mfalme wa wanyama, Mungu atafaidika na nini? Yaani Mungu tu amekuita wewe uwe mfalme wa wanyama, yeye atafaidika na nini? Hiyo ni swali. Mungu kukuita wewe uwe mfalme wa wanyama, yeye atafaidika na nini? So ndege nini, samaki na ndege na vyenye kutambaa Anaongelea viumbe vya kiroho, viumbe vya rohoni. Anaongelea viumbe vya kiroho. Anaongelea viumbe vya kiroho. 27 and 28. Mwanzo 1:27 na 28. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. So akawabarikia. Baada ya kuumba akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki, hivyo hivyo. So kuna hilo neno akawabariki ama akawabarikia. Neno hapo kuwabarikia manake unaitwa, ni kuitwa katika mpango wa Mungu. Ni kuitwa katika mpango wa Mungu. Ni mtu kuitwa katika mpango wa Mungu duniani. Ni mtu, maana mpango wa Mungu tunaoongelea ni duniani. Mpango wa Mungu duniani. So akawabarikia manake ni kuitwa katika mpango wa Mungu duniani. Manake awe wakala wa Mungu. Mtu awe wakala wa Mungu. Awe wakala wa Mungu. So akawabarikia hapo sio vitu vya mwilini. Sio vitu vya mwilini, bali ni kukaribishwa katika mpango wa Mungu duniani. Mtu awe wakala wa Mungu, wakala wake. Mtu awe mwakilishi wake. Atawale. Atawale. Hilo neno atawale ni lugha ya kifalme. Neno kutawala pale ni lugha ya kifalme. Ni lugha ya kifalme. Manake huyu mtu anapewa ufalme. Anakuwa mfalme. Akatawale tu, ukishasikia neno akatawale manake ni lugha ya kifalme. Manake umeitwa kuwa mtawala, umeitwa kuwa mfalme. Ndio unaona Israeli imeitwa kuwa ufalme wa ukuhani, manake ufalme ambao ni utumishi, wafalme wanaotumika. Wanaotumika. So uwe mwakilishi wa Bwana, mwakilishi wa Mungu, ukatawale, manake ni lugha ya kifalme, kingdom language. Kingdom language. So akatawale manake akatiishe. Unatumia mamlaka yale kutiisha. So mwanadamu aliumbwa awe mwakilishi mwenye kutiisha katika Kristo Yesu. Mwanadamu aliumbwa awe mtawala mwenye kutiisha katika Kristo Yesu. Sasa hapo umeshaanza kuona kusudi la wewe kuwepo. Unakuwepo duniani ili umwamini Bwana. Usianze kusema mimi sijui Bwana aliniitia nini. Sijui niliumbwa. Kama kuna kitu kibaya sana duniani mtu kuishi bila kujua kusudi la kuishi kwake. Haleluya. Kuishi kwako ni kwa sababu uwe nini? Bwana alikusudia mwanadamu awe mtawala. Mwanadamu aliumbwa awe mtawala ambaye ni mwenye kutiisha katika Kristo. So kama kuna kutawala na kutiisha, maana yake kuna vya kutiisha supernatural. Kuna vya kutiisha supernatural. Kama kuna kutawala na kutiisha, manake kuna vya kutiisha supernatural. Kuna vya kutiisha. Kumbuka tunaongelea uumbaji katika Kristo, uumbaji wa Mungu. Mwanzo 26, Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26 inaongelea new creation, uumbaji wa Mungu. Kusudi la Mungu la kuumba watu katika Kristo Yesu ni ili wawe watawala. So muamini ambaye ameokoka na atiishi, atawali kwa kutiisha, manake amekosea kwenye kusudi la Mungu, si ndio? So hapa kuna supernatural, ni katika ulimwengu wa roho. So hauendi porini na kusema na kutiisha simba. Jaribu uende Porini utishe simba, alafu urudi salama. Hauendi porini na kusema na kutisha simba, no. Mstari wa 28, Mungu akasema mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia saeni. Saeni. KJV ametumia neno gani saeni? Kitabu cha KJV. Be fruitful. Neno fruitful. Anasemaje kwanza? Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia saeni mkaongezeke. Ndio mkaongezeke? Kiswahili ametumia? Ha?
Kuongezeka ni multiply.
Yeah. So ni saeni. Saeni ndio fruitful. Yeah. Saeni ndio fruitful, si ndio? Saeni ndio fruitful. Sasa tuwe makini tafadhali, tafadhali. Anasemaje? Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia. So kilichotangulia ni kuwabariki, si ndio? Ni nini kinatangulia? Kuwabariki. Alafu saeni, be fruitful. Neno hili be fruitful ni neno la Kiebrania bara. Be not for boy. Be not for boy. B A R A H. B A R A H. B A R A H. Bara. B A for R. Unaweza sema A, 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 A. Alafu R A H. Bara. Linamaanisha kukua na matunda. Linamaanisha kukua na matunda. Kukua na matunda. Au lina maana ya kukua. Kukua, ukuaji. Lina maana ya kukua. Lina maana ya kukua. Au lina maana ya kuongezeka. Be fruitful, kuongezeka, kukua au kukua na matunda. To increase, to grow, to bear fruits, au be fruitful. Ndio maana hilo neno saeni, be fruitful, ni neno to increase, to grow, to bear fruits, au be fruitful, au to make fruitful, au to make fruitful. Ndio hilo neno saeni. Ndio hilo neno saeni. Saeni. Neno saeni ni sawa na kusitisha. Neno saeni ni sawa na kusitisha. Saeni ni sawa na kusitisha. Kufanya kuwa zaidi, kufanya vitu kuwa vingi, kusitisha. Alafu kuna neno multiply. Multiply ni mkaongezeke, si ndio? Ha? Multiply ndio mkaongezeke, multiply. Multiply. Ndio hilo neno mkaongezeke. Ni neno la Kiebrania raba, R A B A H. Nikisema A A A A A A R A B A H. Raba, raba, R A B A H, raba. Linamaanisha kukua, kukua wakuu au wengi. Multiply, kukua wakuu au wengi. Kukua wakuu au wengi. Be or become great. Be or become great. Or become many. Become many. Ndio multiply. Be or become great or become many. Ama unaweza kusema become much. Become much. Ama become numerous, numerous. Ndio multiply. To be or grow. To be great. Ni kusitishwa. Naongelea kusitishwa.
Au kuongezeka kama vile wana wa Israeli walivyokuwa wakiongezeka. Wakiongezeka wakati wako Misri. Hiyo ndio anaongelea, kama vile wana wa Israeli walikuwa, mnakumbuka vile waliongezeka mpaka mfalme akaleta shida. Ndio anaongelea, ndio kule kuongezeka ndio anaongelea. Yaani muongezeke. Yaani kuwa wengi. Azungumzii kwa hapa saeni mkaongezeka si physically. Napeana tu mfano. Anataka rohoni pia iwe kama vile ambavyo Israeli ilikuwa ina kuwa multiply. Hallelujah. Inaongezeka. So Israeli katika mwili wali adui ya kupenda wakiongezeka mwilini. Si ndio? So uwe na uhakika vile vile adui hapendi mkiongezeka rohoni. Imekaa sawa? Hapendi mkiongezeka spiritual. Yaani watu ndani ya Kristo hapendi kama vile alivyozuia physically. Alafu kuna neno lingine, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia saeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kuna neno mkaijaze. Na hilo neno mkaijaze, KJV ametumia neno replenish. Replenish. KJV wanatumia neno replenish ama replenish. Mkaijaze. Replenish. Replenish Kiebrania chake ni kama mel. M-A-L-E. Mel. Ama male. M-A-L-E. Male. Male. Lina maana ya to be full. To be full. Au lina maana ya fullness. Abundance. Abundance. Au pia lina maana ya to be full au fullness, abundance, au be accomplished. Be accomplished. Manake sehemu ambayo ni tupu ijae. Sehemu ambayo ni tupu ijae. Hivyo ndio linatumika. Sehemu ambayo ni tupu inajazwa. Ijae, unaweza jaza hayo pengo, jaza hayo mapengo. Inajaza. Ijae. Ni sawa na kufunika. Eneo kufunikwa. Ni kama vile ambavyo anasema uzao wa Ibrahimu utakuwa kama mchanga wa baharini. Haleluya. Inafunika eneo. Inafunika eneo. Inafunika eneo. Ni kama kuna areas kadhaa. Unakuta kuna area wa Kisii ndio wako wengi, kuna area wa Kamba ndio wako wengi, kuna area wa Jaluo ndio wako wengi, kuna area wa Luhya ndio wako wengi, ama si ndivyo? Lazima kuna area tu ziko. Na mara nyingi utakuta zinaitanishwa na jina la lugha yao watu. Mara nyingi. So walikuja wote ama alianza mmoja? Mmoja. So anaendelea kufunika. Unaelewa? Anaendelea kujaza. Huo ndio mfano, nafikiria mmenielewa sasa. Mnaanza mmoja, analeta mtu wake, analeta mtu wake, na huyu analeta mtu wake. Mnaanza kujaza, mnaanza kujaza. Ay. Ni kama vile walifanya Masai. Nairobi inasemekana ilikuwa ya Wamasai. Mnajua Wakikuyu ni wengi pia, eh? Wakikuyu ni wengi, ndio wanafuatafuata kwa Waluhya kule. So mnasukumwanga pole pole. Pole pole, pole pole. Unajua Masai walikuwa wanasukumwa pole pole. So unajua Masai ni wa kuchunga ng'ombe. Sasa huku ikasemekana itakuwa. Sasa unaona mnasukumwa pole pole, wakiendelea kutafuta kwenye ng'ombe zitakula pole pole tu kwa njia ya mafuta. Mwisho wa siku mmepoteza nafasi, wengine wameichukua. So ndio injili inafanywa, ni pole pole tu, pole pole tu mpaka maeneo unachukua. Haleluya. Mpaka mna occupy kila mahali. Mnajaza mahali, panakuwa full.
Sawa na kufunika, to cover, To cover a place, to cover na cover maeneo. Sasa hazungumzii kuijaza na watoto wa mwilini tu. Haongelei tu hapa habari za kujaza mwilini. Kuzaa mwilini si mbaya na si dhambi. Lakini hapa haongelei ujazo wa mwilini, anaongelea ujazo wa kujaa rohoni, kujaza watu katika mfano wa Mungu na sura ya Mungu. So mnapozaana msisahau pia kujaza rohoni. Msiwajaze tu mwilini alafu mwache pati nyingine. Ha? Ama nani anapinga kuzaa? Wacha tuchukulie mfano tutumie wakati wa kina Martin. Wakati wenu ndio mnafunika na msai. What next? Baada yenu ja kizazi kimeisha, si ndio? Sasa kuna kizazi kingine kinazaliwa. Sawa. Sasa itakani hivyo. Pia kuzaa si mbaya na si dhambi.
Ni kama tu wakati watoto wa wana wa Israel wanaambiwa wafundishe watoto wao sheria, kushika sheria.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah.
Lakini pia walikuwa wafundisha watu wa mataifa, watu wengine pia kushika ile sheria ambayo Mungu alikuwa amewapea.
Yeah. Yeah.
So wanafundisha kizazi chao ambacho kinatokana na ubavu wao, nini viuno vyao, lakini pia wanafundisha mataifa mengine.
Yes. Kwa sababu atumo mnazaana physically na mfundishe watoto wenu, manake mnakuwa wengi, si ndio? Mna occupy sehemu kubwa, so mnaweza mka occupy na kuchukua maeneo na kuchukua maeneo, mkileta kwa Bwana, mkichukua maeneo polepole, mkiteka polepole polepole. Maana siku moja iko maji utakuwa na meno. Sasa unahitaji mtoto ambaye ataongea kwa niaba yako. Amen. Nawapea tu mfano by the way, si mbaya. Ukichagua pia kuzaa sio mbaya. Ndio sababu Mungu hapingi hilo kabisa. Ni free will. Unaweza chagua na unaweza kutochagua pia, kapaki hivyo hivyo. Lakini sitaki upaki hivyo hivyo. Kwa sababu unajua unaweza fika mahali ukaanza kupoint. Fulani amezaa mtoto, amelema tu hivi, hataki mambo ya Mungu. Ni sawa. Tunataka na wewe pia utembee kwenye njia ile ile. Ndio sababu wale ambao mjafanya hivyo usiwe mwepesi wa kwa sababu kakishakuja huenda akatembea kwenye hiyo njia ambayo hukutarajia, si ndio? At least uonje matunda pia na wewe. Wakati unahubiria wa wengine na wewe pia wako wanatandikwa injili huku pande, si ndio? Hello. Na encourage watu kuleta watoto. Sio mbaya yani kuwaleta. Unajua tunaweza tukajikuta kwamba tumepakia rohoni, tukasema mwilini, hii mambo ya kuzaa si mzuri. Bwana alisema tujaze watu rohoni na tusizae. Wewe kuzaa si mbaya na kutozaa pia si dhambi, okay? Amen. Na ukichunguza kwenye Biblia, watu ambao hawakuwa wanapata watoto walikuwa wanalia sana mpaka wapate. Umeshaigundua? Alikuwa analia tu, analia usiku na mchana, anaomba usiku. Hata akina mke wa Isaka, si ndio? Alikuwa sai. Isaka akaangalia akasema hakutakaa hivi. Nitawekelea mikono. Utapokea mimba. Na akazaa. So chakua uzuri. So kwenye muktadha wetu Anaongelea tujaze watu katika sura na mfano wake Mungu. Unajaza na uzao wa watu walio na sura na mfano wa Mungu. Anasema zaeni mkaongezeke. So neno zaeni mkaongezeke ni baraka ya kiroho. Neno zaeni mkaongezeke ni baraka ya kiroho. Sio ya mwilini hapa. Anaongelea baraka ya kiroho. Zaeni mkaongezeke ni baraka ya kiroho. Ni baraka ya kiungu. Ni baraka ya kiungu ndani ya Kristo. Neno zaeni mkaongezeke ni baraka ya kiroho au baraka ya kiungu ndani ya Kristo. Baraka. Ni baraka ya kiungu, manake ina maana ya kukaribishwa katika mpango wa Mungu wa kuijaza dunia yote na utukufu wake. Anaposema akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke, manake anaongelea kukaribishwa katika mpango wa Mungu wa kuijaza dunia yote na utukufu wake. So wewe umebarikiwa, manake umealikwa, umekaribishwa katika mpango wa Mungu. Na baada ya kuwa umekaribishwa katika mpango wa Mungu, manake mpango wa Mungu ni nini? Kuijaza dunia yote na nini? Na utukufu wa Bwana. So wewe uko katika sehemu ya kuijaza dunia yote na utukufu wa Mungu. Hallelujah. So manake ni baraka ya kiungu, tumesema kwamba ni ndani ya Kristo, na ni hilo neno ni baraka ambayo ni kukaribishwa katika mpango wa Mungu wa kuijaza dunia yote na utukufu wake. So anaposema akawabariki ama akawabarikia, anamaanisha amemwalika, amemwalika. Anaposema Mungu akawabarikia, Mungu akawabarikia manake amemwalika, amewakaribisha, au ni kumkaribisha mwanadamu. Ni kumkaribisha mwanadamu, ni kukaribishwa. Akawabarikia, ni kukaribishwa. Au kwa lugha nyingine ama kwa maneno mengine, mwanadamu anakaribishwa na kusemewa, na kumsemea. Mungu anamsemea vizuri, kumsemea vizuri, yani kumsemea maneno, kumsemea maneno mazuri, kumsemea mazuri ama kumsemea vizuri, kumsemea vizuri mwanadamu kwamba kuwe sehemu ya mpango wake duniani. So anasemewa vizuri, anasemewa, kumsemea maneno mazuri, tamka maneno mazuri kwa mwanadamu. So kubarikiwa akawabarikia manake ni kukaribishwa. Unakuwa sehemu ya mpango wa Mungu duniani. Unakuwa sehemu ya mpango wa Mungu duniani. Au kwa njia nyingine, kwa maneno mengine nasema ni kutenda kazi pamoja naye. Ni kutenda kazi pamoja naye. Na unaweza ona kwa umbali. Unajua tukijifunza hapa tunasimama kwenye maeneo yao. Sasa ukitaka kuelewa hii Biblia vizuri unasimama kwenye wakati wao. So sisi tunarudi tuko kwenye wakati wao. Sasa nikinaposema hivi, naposema kwamba ni kukaribishwa kuwa sehemu ya mpango wake duniani au ni kutenda kazi pamoja naye. Unaweza sasa unasimama mahali wakati wao, alafu unatazama mbele mbele kila ambacho Kristo amekuja kufanya. So Kristo anapokuja manake anakufa na kufufuka, tunaketishwa pamoja naye. Unaona? So tunafanya kazi pamoja na Kristo. Anasema kwamba niko nanyi mpaka mwisho wa nini? Wa dahari. Glory to God. Niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. So unaangalia hivyo. So kila ambacho unaona nimekusia Kristo, lakini kumbuka kwenye tuko. So ukisoma kitabu cha Mwanzo vizuri, Kinakupa picha ya Kristo na alichokifanya duniani. Haleluya. Inakupa picha ya Kristo vizuri. Kuna siku moja nilisema kidogo tu kwamba kama uelewi Mwanzo mpaka Malaki, hata kumwelewa Kristo ni ngumu. Haleluya. Utamtafsiri Kristo vibaya kama manabii akina Isaya. Yaani utamuona Kristo sawa na akina Elia. Hautamuona kama Masihi, utamuona kama Mungu aliyekuja kumwokoa mtu, aliyekuja kutimiza kusudi na mpango wa Mungu duniani. Haleluya. Glory to God. So ukielewa Mwanzo vizuri utaona picha ya Kristo. Ukielewa ninachokisema sasa hivi utaelewa nyaraka. Haleluya. Maana nyaraka zinaongelea kile ambacho Kristo amekuja kufanya kwetu. Tumekuwa nani baada ya kuwa, anasema tuko kiumbe kipya, si ndio? Tunatawala pamoja na Kristo katika uzima. Tumeketishwa pamoja naye, tunafanya kazi pamoja naye. Yeye anakuwa ni kichwa cha kanisa. Haleluya. Wewe siondoa kichwa kwa mwili alafu mwili usurvive. Nakumbuka mwili ndio unakuwa umepepa nini? Kila kitu, si ndio? Nini? Kichwa ndio kimepepa function ya mwili. Haleluya. So we separate Yesu na nini? Na kanisa. Ukiseparate Yesu na kanisa, mwili utakuwa confused. Magonjwa na kila aina vituko. So lazima mwili uwe active. Nini? Kichwa kiwe active. Ndio kimepepa kila kitu. Ha? So unajua mwili ndio umepepa hata uhai wa kichwa ndio kimepepa uhai wa mwili. Okay. Ha? Kichwa kikiondolewa umekufa. Kichwa ndio kimepepa mdomo, si ndio? Mdomo na sumu unaongea mauti, wala unaweza mdomo unaongea mauti ama unaweza ongea uzima. Ndio mtu aokoke si kwa kifua wala tumboni wala miguuni. Ndio mtu aokoke ni wapi? Hapa. Hapa. Mnajua ubongo una kazi? Umeshaikaa chini ukajua ubongo wako una kazi? Wewe unajua kazi ya ubongo? Sawa, tumeacha. Cha tuendelee na mapenzi ya Bwana hapa. Mambo ya kichwa tuweke kando. So manake mwanadamu afanye kazi pamoja naye. Ni wakili wa Bwana, awe wakili wa Bwana duniani. Awe mwakilishi wa Mungu duniani. Akafanya majukumu ya Bwana duniani. So kama umeamini Injili na ufanyi majukumu ya Bwana, ufanyi kazi ya Mungu, manake hauko katika mpango wa Mungu. So tulisema kuchasa, kutiisha ni maneno ya kifalme. Neno kuchasa, neno kutiisha ni maneno ya kifalme. Hivyo basi anaposema mkaichase, tulisema kuichasa na kuitiisha manake ni maneno ya kifalme. Hivyo basi anaposema mkaichase, ni kama unapokuwa unaenda kutai mipaka. Ni kama vile ambavyo mtu anaenda kutai mipaka. Uwe makini kwa sababu unajua tunachambua, tuko kwenye Mwanzo 1:26 mpaka 28. So tunaangalia nini kiko pale. Kwa sababu ukivuka pale pia uko mbele. Kuna vitu ukifukafuka kwa Biblia vinakusaidia sana kutazama mbele. Hallelujah. Glory to God. Neno kuchasa na kutiisha ni maneno ya kifalme. Kingdom language. So anapokuwa anasema mkaichase, ni kama kusema nini? Kwenda kutai mipaka au kuchukua maeneo, unajiongezea mipaka. Unatai, unajiongezea mipaka, unajiongezea maeneo. Unajiongezea.
maeneo ama unaenda kutai mipaka. Kama vile siku zinakuja mbeleni, baada ya Museveni kuondoka, yule kijana yake ambaye atakuwa amechukua uongozi atakuja kutai mahali panaitwa Mikingo, kwamba Mikingo ikuwe ya kwao ya Uganda, na italeta shida kubwa, vita, na ni wakati Ruto ako mamlakani. Sasa hivyo ndio wafalme walikuwa wanafanya. Unakaa mahali, unaangalia, unaangalia, unapima, unapanga jeshi lako, unasema Mikingo lazima ikuje kwetu. Si watangaji mtakuja kusikia hiyo hizi habari. Wajeni Museveni atondoke kwanza. Kisha lala, kijana kae pale. Atachokosa Ruto Kenya. Kama Mikingo. Nawapea tu mfano mzuri, si ndio? Hivyo ndio mipaka inatai. Unaangalia, unaangalia. Ni kama sisi watu wa huku na watu wa kule Kishaki. Acha tuchukulie mfano, mto ndio unatofautisha, si ndio? Naangalia mnasema nini, nimekaa nikaangalia huu mto umekaa, huu mto umekuja sana pande yetu na ukakula sana kwa kwetu. Sasa ukiangalia vizuri huu mto ni vile ulikuja kwa force ukakuja kuja huku. Lakini ukiangalia huu mto unafaa ufike pale, songe songe pale. So hao watu wa pande hii ni wa kwetu. So jeshi linapangwa kwenda kufanya vita. Ngaja sasa vita vya Mungu vilikuwa ni kupitia nini? The gospel. Hallelujah. Ndio vita vya Bwana. Mnaenda kutai mipaka kwa kutumia nini? Gospel. Sio vita physically. Ngaje watu ambao Musa anaongea nao ni watu waliokuwa wanaishi kwa jamii za ufalme, jamii za kifalme. Watu ambao Musa anaongea nao ni watu ambao waliishi kwa jamii ambazo zinaongozwa wajana hii mambo ya mataifa saa hii. Na by the way tuombe sana kwa sababu mambo ya lockdown sana. Tuombe lockdown nyingine na kuja kuja. Tuombe sana kwa ajili ya hiyo. Face hizi za kujifunika huku tena sirudi. So tuombe sana, hicho kitu kiko mlangoni. Mungu atusaidie aturehemu, okay? Okay? Nataka hata tufungiwe tena. Kiko tu hapa hivi. Hapa. Nikisema mlangoni, any time from now utasikia hizo habari. So Musa anaongea na watu walioishi katika jamii za kifalme ama za ufalme. Yaani jamii za ufalme na wafalme. Mataifa yalikuwa yanaongozwa na wafalme. Ni kama Uganda. Unajua Uganda si kama Kenya. Jamii kama hizi, baba kama ndio mfalme akifa, mtoto wake ndiye anarithi. Uganda si mambo ya kusema ati oh, sio makamu ni vice. Huko ni yani ni like a kingdom. Yao ni kingdom. Si kama mataifa mengine. Kama Kenya, si kama Kenya, si kama Tanzania. Kenya rais akitondoka, na ndio sababu wakati unisamehe tu. Ndio wakati mwingine watu walikuwa wanasikia Rao apite, Rao apite. Sasa hiyo mwenye alikuwa anamfuata Rao alikuwa ni mama. Sasa hiyo mngekuwa mnaongozwa na mama Kenya. Oh, tuko hapa. Ndio sababu your will see the will of God. Unajua at the time goes utakuja kujua sehemu kubwa ambayo Mungu anafanya wakati ambapo watu wanapiga kura. Mungu anatili na mioyo ya watu. Ya apigi kura lakini anatili na mioyo ya watu. Anaweza akakeusa mioyo ya watu ikaelekea kwenye mapenzi yake. Kwa sababu kuna watu wakiajiwa wafanye their will fully, Hata kanisa hatuwezi kuwa na amani. Tunatafuta pa kukimbilia tukose. Na siku zote Mungu anataka amani. Wanadamu anachakua vibaya. Ndio sababu siku zote mmekuwa mkipigia Rao, lakini hajawahi kaa hicho kiti. Hujawahi jiuliza kwa nini? Na angepita last. Na mnajua yule mama anakuanga ni kama amepoteza mwelekeo. Sasa ndiye angekuwa rais wenu. Si uongo. Sio uongo. So kama Uganda si kama Kenya. Huko mfalme akiondoka mtoto anakaa pale, anachukua. Na ndio unaona huko ukiinua inua sauti sana, na ndio taifa kama la Tanzania lina rais yuko leo anajaribu kukaa like a kingdom, yani ukijaribu kuinua kichwa unawekwa pembeni na nyongwa huko. Wenyewe mwezi jua ni watu wangapi wamekufa Tanzania. Na hiyo kanisa liko. Alafu kanisa, tunajua kanisa linafika mahali limesema sisi tunajifunza Biblia wakati mambo yanaharibika kwenye taifa. Kwamba kanisa na siasa, yani kanisa na mambo ya serikali ni maji na mafuta. Ndio sababu sio rahisi hata wale ambao unawasikia huwa waongelee hizo vitu. Lakini watu wanaokufa kwenye taifa lao huwezi penda. Ukiinua kichwa unachukuliwa hivyo unapelekwa huko. Chukuliwa unapelekwa huko. Na mko hapo mnahubiri injili na mambo yanaharibika. Kwa sababu as a servant of God unasimama kwenye pengo kutetea taifa lako. Taifa likiharibika utahubiria nani? Uganda si kuna mtu anaitwa Besigye wa Uganda? Hapo wapi? Nenda uone vile amekonda. Uganda si kama Kenya. Kenya mnaweka rais jenezani. Enda Uganda alafu weka rais kwa jeneza. Kenya ndio mnaweka rais, mnaweka kila mtu kwenye jeneza na mnakula sembe mkisonga mbele. Kuna mataifa huwezi fanya hivyo. So taifa la Israel, wakati Musa anaongea nao watu walikuwa kwenye mataifa ambayo ilikuwa inaongozwa kifalme. Hata Yesu anapokuja akisema kwamba namna ambavyo sisi tuna watu wa Mungu wanaongoza kanisa, tusiongoze watu kama watu wa mataifa vile wanavyowaongoza watu. Maanake wanawatisha watu kwa ukali. Akisema mwende huku mtaenda. Yaani tumezoea kuamka saa 1, saa 12 asubuhi na kuingia saa 12 jioni. Anasema sasa kuingia kwa nyumba ni saa 7 na ukishaingia utoki, na inakuwa hivyo. Inakuwa hivyo complete. So Musa anaongea na watu ambao walilelewa, wamekaa kwenye hizo jamii katikati ya mataifa ambayo ilikuwa inaongozwa na jamii za ufalme na wafalme waliokuwa wanaenda vitani. Wafalme walikuwa wakienda vitani, wanaenda kunyakua maeneo, na walikuwa wanafanya hivyo kila mwaka. Wanaenda vitani kunyakua maeneo na kuyaongeza na kuyaongeza pande yao. Wakati mwingine hizi usipojua hizi historia hizi, huwezi hubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Huwezi elewa nini maana injili. Maana neno hilo injili limetokana na haya maneno ya kifalme haya. Neno injili ni vita. Naleta, unanyakua watu na waleta kwa Bwana, si jambo rahisi. Haya maeneo yana wafalme. Yana wafalme wao. Wewe unasikia mfalme anasimama aseme, kwenye taifa langu nisiwahi sikia mtu anataja Yesu. Na ukihubiriwa injili, kuja uripoti aliyekuhubiria injili. So inabidi injili ni ndani ya maji. Ukihubiria mtu alafu ona na kiherehere ni kama hajakuelewa, anataka kwenda kukuseti, unatafuta mahali pa kwenda kujificha shimoni. Yaani utawawa.
So si jambo rahisi. Wakati ambapo Israeli inaenda kupeleleza nchi, ndio hawa wakati wale wawili walienda, kuna wale wawili, kuna wawili walienda kupeleleza, wajana wale 12, wale wawili ndio wakimbishwe, wakifichwa kwa juu ya tari. Waona kwa ilikuwa mchezo. Maana ilisemekana kwamba hao watu ni wa kutoka watu wa Israeli hawa. Na mnaelewa Mungu wao ndio tunafanya vita naye. Sababu kuna uwezekano wamekuja kupeleleza nchi ili kwamba wafanye nini? Wainyakue nchi yetu. Mkiwapata mwachinje. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Lakini Mungu ashukuriwe kwa sababu yule kahaba alikuwa amesikia kwa habari za Mungu wa Israeli. Na yeye alikuwa anaamini katika Mungu wa Israeli. So akawahifadhi. Wakatolewa baadaye kukimbia kando kando, shwa. Haikuwa mchezo my friend. Nataka uone wakati hivyo ndio kulikuwa. Israeli inaenda kupigana na mji unaitwa Ai. Ai ilitondoshaje Israeli? Mji mdogo. Ilikuwa Israeli iende tu iteke Ai, inaleta, inanyakua Ai, inaleta pande yao. Lakini hakukuwa vile walitarajia. So ilikuwa Israeli wanapotenda dhambi, maanake adui wanawapika. Kutenda dhambi maanake wanapoondoa mtazamo wao kwa Mungu anayewapigania, walikuwa wakitekwa nyara, wanapelekwa uhamishoni, walikuwa wakipigwa, wanauawa, wakijielewa warudi kwa Mungu wao, wanaanza kushinda vita. Bwana Yesu asifiwe. So Israeli ilikuwa inamtegemea Mungu na mataifa mengine yalikuwa yanategemea miungu kwa sababu ilikuwa iko juu ya mataifa. Hicho kitu cha mataifa 70 kugawanywa kwa miungu 70 takuja kuwafundisha vizuri mbeleni kidogo kidogo. So mataifa yalikuwa naenda yanafanya vita, teka mipaka, kuchukua maeneo na kujiletea pande yao. Kuchasa watu wawe wao na chasa watu wakuwe wa kwao. Hivyo hizi terms sio za kutoka mbinguni. Hizi terms za kuichasa na kuitisha sio za kutoka mbinguni. Ndio unaona Musa anapotumia hizi terms, manake waliokuwa na Musa walikuwa wanajua Musa anamaanisha nini anapoongelea mambo ya kusaana, kutiisha na kuongezeka. Hawa walielewa, walikuwa wanaelewa hizi lugha. So waandishi hawa wa kitabu hiki cha Mwanzo, maana yake walikuwa wanafafanusha jukumu la Adam kama mfalme. Walikuwa wanafafanusha, maana kwenye Mwanzo unaona Adamu anatajwa, kawekwa kwenye Edeni ailime na kuitunza. Wanafafanusha jukumu la Adamu kama mfalme. So Adamu aliitwa awe mfalme. Awe mfalme wa kufanya nini? Kuweza kutai dunia yote ikuje kwa Mungu aliye hai. So jukumu la Adamu alikuwa awe mfalme ambaye ataenda kutai dunia yote iweze kuja kwa Mungu aliye hai. Lakini alikataa majukumu hayo. So hawa waandishi kwa kutumia maneno kama haya kwamba kutiisha, kutawala, kuchasa, walikuwa wanaelezea wajibu wa Adamu au wajibu wa mwanadamu wa kuitai dunia yote, kufunika dunia yote Kwa ajili ya Mungu, wafunike dunia yote, ijae utukufu wa Bwana. So hao waandishi kutumia haya maneno, manake wanafundisha wajibu wa Bwana, wa Adam au wa mwanadamu wa kutai dunia yote, kufunika dunia yote na utukufu wa Bwana. Anafundisha wajibu wa Adam au mwanadamu wa kuitai dunia yote, kufunika dunia yote kwa ajili ya Mungu. Exodus 19:5. Exodus.